Kwingineko, mtazamaji, serikali imehimizwa kuwahusisha vijana katika mchakato wa utoaji maamuzi muhimu ili kufanikisha harakati za kuafikia usawa wa kijinsia. Akiongea katika mtaa wa Mathare, mkurugenzi wa shirika la Plan International humu nchini alisema kwamba vijana sharti wahusishwe kwenye mazungumzo kuhusu dhulma za kijinsia ili kukomesha visa hivyo katika siku za usoni. Aidha, vijana wametakiwa kukumbatia mashauriano katika kutatua changamoto zinazowasibu.
Shirika la Plan International linasema kuwa kuwepo kwa mpango bora wa unasihi kunatoa matumaini kwa vijana humu nchini. Akiongea wakati wa warsha ya uhamasisho katika mtaa wa Mathare, kaunti ya Nairobi, mkurugenzi wa shirika la Plan International humu nchini Kate Maina amesema wanaendeleza kampeni zinazoongozwa na vijana ili kukomesha visa vya dhuluma za kijinsia katika jamii.
When youth are engaged on issues that concern them, when we sit together as equal partners, when we listen to them, we're able to co-create and identify solutions that work for them, not solutions that are manufactured in the office.
Matamshi hayo yaliungwa mkono na viongozi wanaohudhuria warsha huo waliosema kuwa mikakati imewekwa kushughulikia tatizo la mimba za mapema na ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana.
Wonderful to see the male champions, young men who have chosen to make sure that they are speaking up for girls and really making sure that their community is safe. To hear them speak against gender-based violence and saying there are different ways you can express that you're a man.
Wamekuwa empowered mpaka sasa huwezi pata wasichana huku na huku wanganyika, wamerudi mashuleni, wamerudi kwa matrainings, na wale wao wameendelea kupata shida pia. Unapata ya kwamba sauti iko juu sana, wanaelewa ya kwamba hata wale wako young mothers wanaelewa ya kwamba SGBV ni nini.
Because of tribal.
Warsha huo unanuiwa kusaidia vijana kujitafakari na kujiepusha na mizozo kwenye mahusiano.
Kaona information yenye sijaipata hapo nyuma, yenye sahii nimepata kuhusu madem, kuhusu yani kila msee equality. Dem peke yake anafaa kuwa ndio kila kitu kwa nyumba, like anaosha, kama yeye ndo anafaa kufanya hizo kazi, inafaa basi umlipe kama wewe ni chali, unacheki. So zile majukumu za keja kama ni kuosha, kufua, nini, pia wewe unaweza.
Mtu hii sio issue kuosha vyombo, sio hata kufua, si ndio? Maybe ameenda mboka, amekama amechelewa. Mi jo yangu imerifa pande hiyo siku niko kejani, anapata jo nguo nimezianika kwa online, si ndio?
Is equals to 4.